Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba. Ibada imekuja kwa kuchelewa kidogo, lakini nitaomba uisikilize na Mungu ataenda kukuhudumia. Ninasoma katika kitabu cha Joshua sura ya 5 na ule mstari wa 9. Biblia inasema, Bwana akamwambia Joshua, siku hii ya leo nimeiviringisha hiyo aibu ya Misri iondoke juu yenu. Kwa hiyo jina la mahali pale likaitwa Gilgali hata hivi leo. Tunaona Mungu anaiviringisha aibu ya Misri juu ya Israel, kwamba walipokuwa Misri kulikuwa kuna aibu, kulikuwa kuna majina, kulikuwa kuna mtazamo waliokuwa nao wa Misri, ambao Mungu anataka aondoe ile aibu yao, aondoe ule mtazamo waliokuwa nao wakiwa Misri. Kumbuka walipokuwa Misri walikuwa ni watumwa, jina lao ni watumwa, na hata walipoenda kukombolewa walikombolewa katika utumwa. Na unaelewa vile ambavyo mtumwa hawezi akawa mtawala, mtumwa hawezi akawa mmiliki, mtumwa hawezi kuwa na maamuzi yake binafsi, anafuata matakwa ya anayemtumikia. Na tunaona Mungu anavyowavusha wana wa Israeli. Cha kwanza, kuna namna anaanza kuwatoa kwenye mifumo waliokuwa nayo Misri. Anawaambia kuanzia sasa mnawapeleka kwenye nchi inayomiminika maziwa na asali. Anawaambia katika hiyo nchi mtapata kupanda na kuvuna vitu vyenu wenyewe, na mtapata kujenga na kukaa kwenye nyumba zenu wenyewe. Kipindi cha nyuma walikuwa wakikaa kwenye nyumba za watu kwa sababu ni watumwa. Anawaambia mtakapovuka katika nchi ile mtafuga, mtakuwa mna wanyama, mtamiliki. Anajaribu kueleza vitu ambavyo vinaenda kutokea, na anasema ya kwamba nitaviringisha hiyo aibu, ile aibu ya Misri waliokuwa nayo wakiwa Misri, ile aibu yao inaenda kuondoka, kwamba hawa watu vile vitu ambavyo walikuwa hawana, vile vitu ambavyo walikuwa wanatumikishwa, vile vitu ambavyo walikuwa hawawezi kufanya kwa akili zao mpaka watumikishwe na watumwa na wale wanaowamiliki. Hiyo ilikuwa ni aibu. Kuna mambo mengi ambayo ni aibu, ni aibu. Hasa tunapoona Mungu anatengeneza mkataba mpya na anatengeneza mpango mpya wa kuiviringisha ile aibu, kuiondoa katikati ya Israel. Ile aibu ya Misri inaondoka, ile aibu ya Misri inaondoka. Ni kama hivi leo unapokuwa katika maisha ya kawaida, ipo aibu ambayo inaweza ikawa inakukabili. Unaweza ukawa mtu unajisikia aibu. Mimi zamani, kati ya aibu niliyokuwa najisikia nayo ni pale ambapo ninapanda daladala halafu bado ninamkiri kwamba Mungu, fedha na dhahabu ni mali yake. Sasa unapomshuhudia hivyo mtu afu uko kwenye daladala, kuna namna fulani hivi nilikuwa najiona kama mbona ninachotaka kukishuhudia kwamba hicho kitu kinapatikana kwa Mungu, mbona hata mimi bado sijakipata? Kwa hiyo kuna mistari fulani nilikuwa nikiishuhudia, ninaona kama ninajishuhudia mwenyewe badala ya kuwashuhudia watu. Lakini pia mahali ambapo unaishi, unajikuta unaishi mahali pa kinyonge sana, mahali ambapo maisha ya watu ambao wanakuzunguka wanayajua. Inakuwa ni aibu muda mwingine hata kusema fedha na dhahabu ni mali ya baba yetu. Hebu okoka uwe na wewe sehemu ya baraka hizo. Unaanza kujiuliza, watu wanafanikiwa mwilini, wewe Mungu utajua ni kwa namna gani utanifanikisha, lakini kwa sasa ninapolihubiri ile neno lako, jionyeshe mwenyewe. Nilikuwa nikijitia moyo kwa namna hiyo, lakini kiukweli ndani yangu kulikuwa kuna aibu, kulikuwa kuna aibu ambayo naiona kabisa. Yamkini hata mimi ninavyoongea na wewe sasa hivi kuna aibu unaiona kwenye maisha yako, lakini nakuhakikishia Gilgali yako leo itakuwa leo, Gilgali yako itajengwa leo. Kama Bwana alipoyaongea hayo mambo, Biblia inaeleza kabisa kwamba Kwa hiyo jina la mahali pale likaitwa Gilgali hata hivi leo. Basi Gilgali yako itakuwa mbele yako leo. Mungu ataenda kutengeneza neno hili akaliviringisha aibu yako, na mahali pale ambapo Mungu unapasikilizisha, mahali hapo ambapo unapitia kwenye changamoto, patajengwa Gilgali yako leo. Unatakiwa kumwamini Bwana, unatakiwa kumwangalia Bwana. Ni mahali gani? Kuna mtu mmoja anaweza akawa ni mtumishi mzuri, anashindwa kuhubiri kwa habari ya watoto kwa sababu hata yeye mwenyewe bado hajapata mtoto. Anajiuliza, hivi mimi nahubirije kama mtu akijitokeza hapa anaomba msaada wa kwamba nataka uniombee nipate mtoto? Anajiangalia, na mimi mbona tumbo langu halijakaa na mtoto bado na nina uhitaji. Unakuta anakosa ujasiri, lakini hiyo aibu Bwana anaenda kuiviringisha leo. Nataka mtu mmoja aamini leo ya kwamba Bwana ni yule yule jana, leo na hata milele. Bwana aliyeiondoa aibu ya Wamisri, aibu ya Misri kwa Israel, kwamba ile aibu waliokuwa wakitembea nayo wakiwa Misri, basi Bwana ataiondoa aibu hiyo leo. Nataka twende mbele za Mungu kabla sijaomba, tupeleke aibu zetu kwake. Una aibu gani? Mimi nimeongea kwa nafasi yangu kwa sehemu, lakini neno linadhihirika kwa ujumla wake kwamba ipo aibu ambayo Mungu anaenda kuiviringisha. Wewe ni aibu gani iliyokutesa kwa muda mrefu? Ni aibu gani iliyokutesa kwa kipindi kirefu? Nataka twende mbele za Bwana ukaipeleka aibu yako. Yamkini ni elimu yako, umepambana sana, unatamani kujiendeleza, imeshindikana. Yamkini ni uchumi wako, unapitia madeni kiasi kwamba hadi unaona aibu. Yamkini ni familia, yamkini ni ndoa. Mtu mwingine anashindwa hata kushuhudia ya kwamba Mungu anaweza kukupa ndoa. Yamkini wewe unapambana na ndoa hujaipata, unatamani kuoa ama unatamani kuolewa, bado haijapatikana hiyo kitu kutokea kwako. Hiyo aibu Bwana anaenda kuiondoa mbele yako. Yule Bwana aliyeondoa aibu kwa Misri, kwa Israeli, kwa ile aibu ya Misri, ndivyo ambavyo Mungu anaenda kuiondoa aibu yako leo. Nataka mtu mmoja amwamini Bwana ya kwamba ukimwamini Bwana anaenda kutenda. Ukimwamini Bwana anaenda kufanya jambo jipya. Ukimwamini Bwana anaenda kudhihirika kwa nguvu sio ya kawaida. Nataka umwamini Bwana leo ya kwamba hakika ataenda kutenda. Hakika Bwana ataenda kufanya jambo jipya, na utamshangaa Bwana, utamshuhudia Bwana kwa matendo yake makuu, ya kwamba nilikuwa na aibu hii, lakini Bwana ameniondolea aibu yangu. Bwana yupo tayari kukuondolea hiyo aibu yako, na hautabaki kama ulivyo. Bwana anaenda kuiondoa aibu yako. Nataka twende mbele za Bwana tukamwambie Mungu, ni wakati wa Gilgali kuumbika ndani yetu. Gilgali yako ikajengwe leo mahali hapa nilipo. Gilgali yako ikajengwe leo ofisini kwangu. Nimekaa kwa muda mrefu sijaongezwa cheo. Nimekaa mahali nisipopapenda kwa muda mrefu. Natamani Bwana unipeleke kwenye viwango vipya. Natamani nihamishiwe mahali fulani. Natamani niende sehemu fulani. Unamwambia Bwana, iondoe aibu yangu, iondoe Gilgali. Leo tengeneza Gilgali yako mbele yangu na niuone wema wako. Nataka twende mbele za Bwana tukaombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, we Mungu unayeviringisha aibu ya watu wako, uliyeviringisha aibu ya Israel, ukaiviringisha ile aibu iliyokuwa ikiendelea walipokuwa Misri na iliyokuwa ikiwafuatilia. We Mungu unaiondoa aibu mara baada ya kuwavusha wana wa Israel, uliondoa aibu mara walipovuka Jordan, ukaiondoa ile aibu. Mungu uliye hai, naomba kwa rehema na neema zako, ile aibu iliyoshikilia maisha ya watoto wako iondolewe leo. Ile aibu iliyomshikilia mtoto wako huyu iondolewe leo. Ile aibu ya magonjwa ukaiviringishe na iondoke leo. Ile aibu ya madeni, ile aibu ya kudaiwa, ile aibu ya kukaa katika msongo wa mawazo utokanao na madeni, ile aibu iliviringishwe leo kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ile aibu iviringishwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, ninaomba rehema na neema zako, ninaomba kibali chako Mfalme. Ile aibu ambayo Mungu uliye hai umeiona kwa watoto wako, ile Aibu ambayo umeiona mtoto wako anapoishi, anakaa katika nyumba ya kupanga, Mungu ile aibu uiondoe leo, ikawe ni Gilgali leo katika jina la Yesu. Yamkini mtoto wako ana gari asilolipenda ama hana gari kabisa, ukaiondoe hiyo aibu. Yamkini ana nyumba ambayo asiyoipenda, lakini yamkini hana nyumba kabisa, ukaiondoe hiyo aibu leo. Mungu yamkini mtoto wako huyu hana watoto, ametafuta watoto kwa muda mrefu, iondoe aibu hiyo leo katika jina la Yesu. Baba, ninaomba uiondoe aibu ya mtoto wako huyu ambaye hajapata kazi kwa muda mrefu, ambaye biashara yake imekuwa ngumu kwa muda mrefu. Mungu liye amekuwa akipata hasara kwa muda mrefu, amekuwa akianzisha vitu vinakufa. Mungu liye, iondoe aibu kwa jina la Yesu. Iondoe aibu ya kudharaulika nyumbani kwake, ile aibu anayodharaulika iondoe leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu liye hai. Baba, asante kwa maana neema yako yatosha. Unapoiviringisha aibu ya watoto wako hawa na mtoto wako huyu, Mungu liye hai, ninaomba rehema na neema zako, ninaomba kibali chako, ninaomba ushindi wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu liye hai. Baba, asante kwa ushindi wako, asante kwa rehema zako. Mtoto wako huyu akaje na muujiza ya kwamba aibu yake imeondolewa na wewe Jehova, akaione Gilgali yake Mungu liye hai, ukamjengee Gilgali siku ya leo, ukamjengee Gilgali kwenye ndoa yake, umjengee Gilgali kwenye uchumba wake, umjengee Gilgali kwenye afya yake, mjengee Gilgali aingiapo na atokapo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu liye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu wangu akubariki sana. Maombi haya yamejaa Roho wa Mungu. Maombi haya yana moto Roho Mtakatifu, yana nguvu ya uponyaji, yana nguvu ya kukuondolea aibu yako. Aibu yako kupitia maombi haya inaviringishwa na hautaona tena mateso, hutaiona aibu hiyo tena. Mungu wangu akubariki sana, uwe na wakati mwema. Basi ndani yako ukiwa unasukumwa kuachilia sadaka kwa ajili ya kuitengeneza Gilgali yako, kwa ajili ya kuiondoa aibu. Kuna aibu imekushikilia, unaenda kwa imani, unaambia Mungu, kupitia sadaka hii imani yangu naiweka kwako juu ya aibu hii. Utahitaja aibu yako, umwambie Mungu, unapoiangalia sadaka yangu hii, iangalie aibu yangu, iangalie aibu iliyonisukuma. Na kupitia maombi haya Mungu ataenda kukufanya uwe mpya tena mpya kweli kweli, na ataiondoa aibu yako. Basi utashika sadaka yako, utaiachilia kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.